Hapo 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 hizo. Vipi za mkubwa?
Mambo yako uache.
Ah, ninaanzaje kuacha kwa mfano? Yaani niache mimi vitu vyangu vya umuhimu, mambo yangu hayaendi. Siwezi kuacha ninavyokuambia. Sema kuna kitu nasukuma hapa, kama utakipenda kama mkubwa nitolee hela. Eh. Hapa vitu kipya. Anaambia hapo unanipa shilingi ngapi? Mzigo mpya haujatumika. Sema wewe. Angalia vizuri usiogope, angalia, geuza, angalia. Kitu kipya. Sema unasukumia shilingi ngapi kwenyewe?
Simu umeitoa wapi?
Yaani unaniuliza vipi sijakuelewa? Yaani unamaanisha nini ulivyoniuliza?
Unajua mambo yako ya ajabu ajabu nakwambia kila siku mdogo wangu.
Yeye sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Yaani ungekuwa unajitahidi kubadilika angalau. Simu wewe umeipata wapi?
Wewe ujue bro unanichanganya. Yaani hapo unavyoniambia unanichanganya.
Simu ni ya shemeji yako mbona?
Nini?
Simu ya mke wangu.
Sijakuelewa.
Simu ni ya mke wangu. Uelewi nini?
Acha masiara bana. Simu natoka kuokota upande wa pili hapo, sijamfokoa mtu wowote. Yaani leo ni kama unavyoniona nimetoka hivi hivi na nimerudi hivi hivi. Nimeokota hapo kwa jirani, sijamfokoa mtu.
Kwa simu umeokota?
Nimeokota. Amini brother, nimeokota.
Mbona kama imeflashiwa vitu vyote vimefutwa?
Ah, hapo sijajua yeye labda itakuwa kadondosha kwa sababu ya hivyo au mtu mwingine kakutana naye, ila mimi nimeokota hapo. Kama ashemeji basi ndio mrudishie. Mimi nazama na
Moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, taniua mwenzako.
Huyu naye hayupo, katoka na mlango kafunga. Na sio kawaida yake kuondoka, afungua anaondoka nazo.
Mdogo wangu, unajua leo umenishangaza sana baada ya kuja hapa na simu. Unajua hii simu mimi naifahamu na niliona kama labda umechukulia swala la masihara nilipokuita kukwambia, nilipokuambia ule muda umekuja nayo hii simu kwamba hii simu ni ya shemeji yako, nikaona kama umechukulia poa hivi ukaondoka, ila ukweli ni kwamba hii simu ni ya shemeji yako, na shemeji yako nilikuwa naishi naye hapa nyumbani, ila kuna ya hapa hapa kuna kipindi tulikwazana akawa ameondoka, ila ni jana tumetoka kwa mjomba wake kule kusuluhisha hayo mambo, tukawa tumeshaongea yameisha.
nyumbani ndani.
Nimekuja hapa kanishangaza, kwa maana tabia yako mimi naijua. Wewe usiniambie simu umeokota, mimi tabia yako naijua. Kwa
Ngoja. Ngoja basi. Unavyomaanisha simu nimeiba au vipi?
mimi tabia yako naijua, unajua.
Yaani umenikalili, maanake umenikalili. Mimi si nimekwambia baba. Nimetoka nyumbani sijaenda kuiba kokote, maskani kwenye sijafika. Nimefika hapo mtaa wa jirani ndo nimeiokota hii simu. Sasa unavyonipanga kama nimeiba hiyo simu, hapo unanishushia heshima.
Basi sawa, hata kama imetokea haujaiba, ila hii simu ni ya shemeji yako, na mpaka sasa hivi namtafuta sifahamu alipo.
Fresh, mimi ni mbona nimekuelewa kitambo na ndio maana nikakukabidhi mapema, nikakwambia fresh kama ya shemeji basi itakuwa kadondosha, ndo nimeiokota nimekurudishia. Kwa hiyo mimi sijaonana naye, mimi nimeiokota tu.
Kwa hiyo hujaonana naye?
Kwa hiyo mimi sijajua yeye alipita kule na mimi ndo nimepita huko huko. Labda itakuwa kadondosha ndo nimeiokota. Ila mimi kusema nimechukua hiyo simu. Sawa.
Da, basi sawa, haina shida.
Eh, hivyo.
Basi sawa, ngoja mimi nitaenda kuhangaika hangaika huko kumwangalia angalia.
Basi poa, hapo wenyewe chewa tu kwa sababu hata mimi naingia zangu maskani naenda kutumia. So unajua tokea asubuhi sijatoka.
Ah, poa basi.
Mbona mimi ngoja.
Punguza hayo mambo lakini.
Mbona kama hatujaelewana?
Poa.
Acha hizo zako mjomba.
Shoga yangu. Basi na kama yule baba mwenye nyumba yetu. Siku nakutana naye njiani, eti ananiita, anaanza kunitongoza. Yaani shoga yangu hata sielewi. Kaniambia nikimkubali Tutakuwa tulipi kodi. Yaani hapa ndo nawaza. Sijui nimkubali, ila mume wangu akijua hivi itakuwaje shoga yangu?
Makubwa. Ila mume wako sijamwambia. Sasa hapo unafeli wapi shoga yangu?
Ila shoga yangu, mimi nampenda sana mume wangu. Akija kujua, mimi nitamkubali yule kwa sababu sawa tusilipe kodi, lakini mume wangu akija kujua.
Sasa sikia, cha kukushauri ni bora ukamkubalia ili msiwe mnateseka teseka pale kudaiwa kodi mara oh sijui na nini. A. Yaani mimi ningekuwa ni wewe jamani. Wewe acha tu. Yaani natamani hiyo fursa ingekuja kwangu mimi. Cha kufanya ni bora tu mkubalie.
Smart Music.
Maumivu ya mapenzi mtoswa na mpendaye yanauma usisikie, sombe ya kukuta polusimliwe yanauma
Basi shoga yangu, mimi nitamkubalia. Lakini yaani nahofia tu mume wangu akijua, sijui hata itakuwaje yani.
Wewe naye Lati. Huyu mtoto wa mjini kinachokushinda ni nini? Eh?
Dada mume wangu shida, dada mume wangu. Hamna siri chini ya jua shoga yangu. Ipo siku tu atakuja atagundua.
Ndio unapofeli hapo. Mume wangu, mume wangu. Mimi mbona mume wangu nimembwaga kule na maisha yanaenda. Hebu niangalie kwanza.
Nakuona shoga yangu, lakini ndio hivyo, mume wangu nampenda.
chofanyacho sio yanaumiza maumivu ya mapenzi, sombe ya kukute yaroniriza maumivu ya mapenzi, yanaumiza maumivu ya mapenzi, sombe ya kukute yaroniriza maumivu ya mapenzi.
Upo wapi sasa hivi? Umerudi kwa mmeo au bado upo?
Mimi ndo kama hivyo jamani, kama nilivyokuambia. Wewe mwenyewe si unajua. Baba nani mjomba wangu. Oh, nenda nenda nenda. Nimefika naye hapo katikati nikapita zangu hivi. Baby nakuja makisi kama yote. Nikamwacha na zake nikaondoka zangu.
Yule naye anazidi naye kulialia.
Wewe naye kwa heri bwana, tuongee.
Ah, shoga yangu mimi ni mume wangu atapeleka.
Smart Music.
Mke wangu, ulikuwa wapi sasa?
Mume wangu nimetoka mara moja.
Nimekuja na muda kama masaa mawili hivi. Mlango umefunga, funguo hujaweka pale ninapowekaga. Mimi nimekaa hapa yani nje na kusubiri wewe. Uko wapi?
Mume wangu nilikuwa tu hapo nimeenda kuonana na Feti amekuja, kwa naenda kuonana naye sikuwa mbali.
Feti yupi tena?
Rafiki yangu yule mke wake Ima.
Yule alimwacha mume wake akaondoka.
Alikuja mara moja ndo naenda kuonana naye mume wangu.
Hujui kwamba wewe ni mke wa mtu, unatakiwa uniage sasa. Unavotoka unaaga kwamba bwana mimi kuna sehemu naenda. Mbaya zaidi, simu napiga simu hazipokelewi, sababu gani?
Mume wangu simu niliacha ndani kwa sababu nimepigiwa ghafla. Si unaona mume wangu hata nilivyovaa vazi sieleweki. Nilipigiwa ghafla mume wangu. Naomba unisamehe, sitajirudia tena.
Hamna shida, mimi nimetoka kazini, njaa inaniuma bwana.
Basi usijali mume wangu, pole. Tena basi.
Smart Music.
Ah, laza vipi? Kitambo sana tujaonana.
Ni kweli ni kitambo hatujaonana.
Unasema?
Ni kitambo kweli hatujaonana.
Ah, juzi nimemkuta mkeo kwa mzee Dede, kasema na jamaa fulani hivi, sijui ajita sijui dalali. Nimemuona afu anasema kama alikuwa wameshika mpaka kiwango kapagawa.
Mke wangu mimi Lati.
Unasema?
Mke wangu mimi.
Unasema?
Mke wangu mimi Lati.
Ah, dalali yule anakaa kule juu kule bado kadada. Ukishuka bondeni ndo anakaa bado yale. Ndio nimekutana naye. Kama ameshikana shikana fulani hivi.
Yaani mpaka mwenye akili yangu ikapagaa. Au sasa hivi ushamwacha mkeo? Hebu niambie vizuri.
Mke wangu tena mimi nimwache?
Unasema?
Sijamwacha, nipo naye.
Eh? Wewe akili hauna kweli yani.
Ah.
Ile siku nimemkuta mkeo pale kakaa anaosha vyombo. Anasema umemwacha saa ngapi?
Mke wangu ulikuwa wapi? Mimi nimekuja hapa na masaa mawili nimekaa hapa na kusubiri. Mlango umefunga.
Mimi haya nihusu. Mimi nimekuja kukupa taarifa ndugu yangu tu. Maana bibi hata sina shida, mimi sina baya, mimi sina kaba.
Sawa, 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 nenda. Nenda.
Unasema?
Nenda. Nenda.
Nende.
Eh, nenda.
Ah, poa.
Smart music.
Maumivu ya mapenzi kuteswa na mpendaye.